Daktari na Profesa Shembeninge, Maapostles, Apostle John Okello kutoka Nairobi, Kenya, na watumishi wa Mungu kutoka Migori, wazee wote wa kanisa na viongozi wote na washirika wote, na wageni waalikwa ambao tumefika leo, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
All the protocols of sir, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in Jesus' name.
Wangapi mna furaha siku ya leo?
How many are glad today?
Wangapi mna furaha siku ya leo?
How many are happy today?
Amen. Mungu wetu ni mwema.
Amen. Our God is good.
Na kipekee nimefurahi sana kwa kongamano hili ambalo tumekuwa nalo.
In a special way, I'm glad for this convention that we've had.
Watumishi wa Mungu kutoka Kenya
Men of God from Kenya,
na watumishi wengine kutoka hapa Tanzania ambao tumeshirikiana katika kongamano hili. Bwana awabariki sana.
another fellow man from Tanzania that we are gathering together with. May God bless you so much.
Kwa kweli mafundisho yamefundishwa ya kutosha
Indeed, the teachings have been taught enough.
na maombi yamefanyika ya kiasi cha kutosha.
The prayers are also done in enough.
Watumishi wa Mungu wameachilia kile ambacho kwa sehemu Mungu amewapatia.
The servants of the Lord delivered everything that the Lord deposited in them.
Na mimi katika siku hii ya mwisho basi niweze kusema maneno machache ya kukujenga na kukutia moyo.
And also myself in this last day, I would like to share briefly for building and encouraging you.
Amen.
Amen.
Lakini kabla sijaendelea nitoe salamu kutoka kwa mke wangu
But before I continue, I pass my regards for my wife,
Mchungaji Daktari Violet Shango.
Pastor Dr. Violet Chandwa.
Anawasalimia sana.
She has greeted you so much.
Wangapi mnamkumbuka jamani?
How many remember her?
Amen.
Amen.
Amen. Anawasalimia sana. Ilikuwa tuje wote hapa kama kawaida yetu,
Both of us were to be here as our routine,
lakini kwa majukumu yaliyopo nimemwacha.
but due to some responsibilities, she could not come with me.
Amen.
Amen.
Lakini zaidi sana nimpongeze mtumishi wa Mungu Apostle Bishop Daktari Kwezi kwa kazi njema unayoifanya.
But then I have to appreciate Apostle Doctor for the good work that he has done.
Ni kweli tumetoka mbali sana na ndugu,
Indeed, we are from far with him.
katika milima na mabonde tumekuwa pamoja
On the mountains, on the valleys, we've been together,
tukitiana moyo na mpaka huduma imeweza kusimama kwa miaka iliyojaa iliyotimia 10.
encouraging one another until the gospel has stood for these years that has taken.
Ni kweli kwamba ndugu yangu una Mungu
Indeed, it's true that my brother from here will sacrifice.
kabisa, una Mungu.
Indeed, there is God.
Na mimi kama baba wa kiroho ninakiri una Mungu.
As a spiritual father, I declare there is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hebu msikilizeni mtumishi wa Mungu huyo
Now, can you listen to the servant of God this one?
anachokuambia, sikiliza.
Whenever he tells you, understand.
Amen.
Amen.
Msikilize kwa sababu ana Mungu.
Understand him because he has God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia niwakaribishe ndugu zetu ambao wanatuona live kutoka Nigeria
But I also welcome our brothers who are watching us live from Nigeria
na wengine kutoka Congo.
and some from Congo.
Ndugu zetu, Mungu awabariki sana.
Our brothers, may God bless you so much.
Najua ndugu zetu pia wako pamoja nasi katika ibada hii.
I know our brothers are also together with us in this service.
Amen.
Amen.
Lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Apostle John Okello
And I also congratulate my brother Pastor John Okello.
Ana neema ya tofauti sana ndani yake.
He has a unique grace in himself.
Jana nilimwambia kweli wewe ni mtume.
Yesterday I told him, you are privileged to be apostle.
Amen.
Amen.
Kwa sababu niliona kuna kitu kizito sana ndani ya moyo wake.
Because I saw something very heavy in his heart.
Kwa sababu Mungu anapoweka kitu ndani kinajidhihirisha wazi.
Because when God is depositing something, he puts it open.
Nasema ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
And I say, my brother, may God bless you so much.
Haleluya, kwa moyo wako mwema.
Hallelujah, for your good heart.
Na ndio maana Mungu amekupa uongozi mkubwa
And that's why the Lord has given you a very big leadership in the nations.
wa kimataifa. Ni kwa sababu ya moyo wako.
Because